Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Siku ya kesho tunafahamu kwamba mabingwa wa Tanzania Simba wanashuka dimbani kwenye mchezo wao wa kwanza wa kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, na tunafahamu kwamba Simba ndiyo mwakilishi pekee kutoka Tanzania ambaye yuko kwenye upande wa ligi ya mabingwa, ikiwa Yanga waliondolewa kwenye hatua za awali dhidi ya Rivers United ya nchini Nigeria. Sasa kuelekea mchezo huo wa kesho, klabu ya Simba imeweka wazi baadhi ya wachezaji ambao wanakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho. Wapo ambao wamesafiri na timu, lakini pia wapo ambao wamebaki ndani ya Dar. Golikipa Jeremia Kisubi ambaye tangu msimu uanze hajaweza kuonekana kwenye michezo yote ya Simba. Hivyo kwa mchezo wa siku ya kesho Jeremia Kisubi bado anaendelea kuwepo ndani ya Tanzania, hivyo hajasafiri na timu. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anakosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho ni Yusuf Muhilu. Tunafahamu kwamba ni mchezaji mwenye ubora, tumeweza kumuona pia ameingia kwenye kikosi cha Simba, ameweza kuonyesha uwezo wa hali ya juu sana, ameonyesha kwamba ni mmoja ya wachezaji ambao watacheza kwa kiwango cha hali ya juu sana. Hivyo kwa mchezo wa siku ya kesho hato kuwepo. Mchezaji mwingine ni Gadiel Michael. Licha ya kusafiri na timu kwa upande wa kocha Didier Gomes da Rosa hajamweka kwenye orodha ya wachezaji ambao watatumika kwenye mchezo wa siku ya kesho, hivyo hatokuwepo. Lakini pia mchezaji mwingine ni Jimson Mwinuke. Licha ya kusafiri na timu ameonyesha kwamba pia hatoweza kutumika kwenye mchezo huo. Lakini pia mchezaji mwingine ni Ibrahim Ajibu Migomba. Ibrahim Ajibu Migomba hajapata nafasi kwenye michezo yote ya ligi kuu ya Tanzania bara, hivyo pia kwenye mchezo wa siku ya kesho kwa upande wa kocha Didier Gomes da Rosa hatoweza kumtumia. Lakini pia wachezaji wengine hawa hapa ambao nao wanakwenda kukosekana, lakini pia wana umuhimu mkubwa ndani ya Simba. Pape Ousmane Sakho anakosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho. Tunafahamu pia ni moja ya vijana ambao wana uwezo wa juu sana. Aliumia kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, kwa hiyo tangu siku hiyo hajaweza kuonekana kwenye kikosi cha Simba, hata pia kwenye kufanya mazoezi. Lakini pia mshambuliaji Chris Mugalu naye amebaki ndani ya Tanzania, hajaweza kusafiri na timu. Tunafahamu ni moja ya chaguo la kwanza kwa upande wa kocha Didier Gomes da Rosa, amekuwa anamtumia mara kwa mara kwenye michezo yote, hivyo hatoweza kuhusika kwenye mchezo wa siku ya kesho dhidi ya Jwaneng Galaxy. Mchezaji kipenzi pia ndani ya Simba ambaye baada ya kusumbua masuala ya uraia, baada ya Simba wakaweza baadaye TFF ndio ambao waliweza kuwaruhusu Simba kuweza kumtumia baada ya mchezaji huyo kuweza kupewa uraia. Kibu Dennis ni mmoja ya wachezaji ambao pia wanakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho. Tunafahamu pia Kibu Dennis ni mmoja ya wachezaji ambao wana ubora wa hali ya juu sana, lakini anakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho. Hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji kama ambavyo nimekutajia: Jeremia Kisubi, Yusuf Muhilu, Gadiel Michael, Jimson Mwinuke, Ibrahim Ajib, Pape Ousmane Sakho, Chris Mugalu pamoja na Kibu Dennis. Hao ndio wachezaji ambao Watakosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho. Lakini pia kwa jinsi ambavyo unatazama aina ya wachezaji ambao wanakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho, kuna kitu ambacho kitamiss ndani ya Simba au bado Simba itakuwa bado kwenye ubora wake ule ule? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media, nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari mbalimbali za kimichezo.